Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala ali albayti at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabati ghurratil mayamin. Farad anhum ya Rabbil Alamin. Allahumma akhrijna min adh-dhulumat al-jahl wal wahm ila anwar ma'rifatin wal ilm. Amma ba'd. Leo inshallah tutaendelea na hadithi namba 84 kutoka kitabu cha Riyadhus Salihin. Hadithi imepokewa na Anas radhiyallahu anhu, amesema kulikuwepo na ndugu wawili zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wapo alikuwa akienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa naye kutafuta ilmu, na mwingine anafanya kazi. Yule anayefanya kazi akamlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya ndugu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, pengine wewe unaruzukiwa kwa sababu yake yeye kuja katika jalsa za ilmu hizi. Hadithi imepokewa na Tirmidhi kwa isnad sahih. Hadithi inatufundisha nini? Hadithi hii yatuonesha wazi kabisa ushahidi ya kuwa tunaruhusiwa na inapendeza kuwa na bidii ya kupata mali nyingi, kufanya kazi sana, au mwingine kupata kuwa na bidii ya kujua elimu ya dini. Kwa hiyo mwanafunzi wa kutafuta elimu ya dini msimchukulie ya kuwa ni mzigo, yani unahisi unapoteza wakati, anasoma mambo ya dini. Kwa hiyo tusiwadharau hawa wanafunzi na walimu ambao wana bidii ya kutafuta elimu ya dini, kwa sababu Allah anawasaidia kwa kufungua njia zingine kwa matajiri, kuongeza riski kwa wao kupitia kwa njia ya Allah, anapa nguvu wale na wana wao wasaidia kupata elimu ya dini. Kwa hiyo usione uzito, oh, anashika elimu ya dini au nini. La, hujui riski yako wewe unapata kwa njia gani. Labda kwa yule kijana ambaye anasoma mambo ya dini, wangapi vijana wamesoma mambo ya dini na wako wapi sasa? Mashallah, Mungu kawapa dini dunia na akhir, mashallah, wamehifadhi Qur'ani na wamesoma ma university. Kwa hiyo tusione mzigo mkubwa kama mimi mtoto wangu au wewe mtoto wako utampeleka katika madrasa ya dini. Unaona ziko siku hizi shule za Kiislamu dini na dunia. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuongeze imani ya Rabbil Alamin, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafundishe watoto wetu elimu ya dunia na al-akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.